Finally, ladies and gentlemen, Rish Kamunge ameweza kukamatwa. Oh my God, ameweza kukamatwa jana tarehe 26, na huyu Rish Kamunge ameweza kulala Central Police Station. Huko ndio mahali ambapo ameweza kuspend usiku wake, kwa sababu ladies and gentlemen, huyu Rish Kamunge watu wanajuanga hayuko Kenya. Hata Lady Jacqueline amekuwa akimpigia simu akimwambia hayuko Kenya, sijui amefanya sijui nini. Unaona, alikuwa amedanganya Wakenya ya kwamba ati ako Mauritius, ati watu wenye wanaenda Mauritius wanaenda anawareceive huko na anawapatia kazi. Kuna hawa watoto sita wenye walikuwa wameenda Mauritius, wasichana wanne na vijana wawili. Unaona, walipofika Mauritius, zile karatasi zenye walikuwa nazo ama zile visa walikuwa nazo, ladies and gentlemen, hazikukuwa zina make sense. Unaona, hauwezi ukaenda mahali na visa ya tourist bila kubukiwa hoteli. Unaona, unaenda pale ni kama huwa wanahongana huko kwa airport wakienda, because niambie, mtu mwenye anaenda kufanya kazi Mauritius anafaa kuenda na working visa, lakini hao wasichana wanajua wanaenda kazi na wameambiwa mnakuja na hii visiting visa, mtakapofika huku kazi zimejaa zimewangoja. In fact hata ni nyinyi mnachelewa. Wanapofika pale wanashikwa na polisi, wanawekwa kwa cell. Unaona, na Rish Kamunge akipigiwa simu apatikani. Unaona, na unajua Rish Kamunge, the reason why aliingia mitini ni kwa sababu wakati alipeleka huyu msichana kwa jina Margaret Nduta Vietnam, na inasemekana ya kwamba yeye ndio alifix Nduta apelekee Mr. John Njoroge madawa za kulevya. Unaona, na ukiangalia the way huyu msichana alitafutiwa visa ama aliweza kutolewa Kenya mpaka Vietnam, ladies and gentlemen, ni suspicious. Imagine mtu anatolewa Kenya na basi siku 3 kwa barabara, anafika Ethiopia, anakaa huko siku 10, anatafutiwa visa ndio asafiri. Unaona, so huyu msichana guys, hata mkianza kusema ya kwamba hakuwa anauza madawa za kulevya, ni vigumu kuexplain kwa sababu hauwezi ukatoka nchi yenyu ya Kenya uende kwa nchi nyingine kusafiria huko, kwa sababu wacha nikuambie, hiyo nchi kwanza kwa kukubali Mkenya kutoka Kenya kutumia airport yao kusafiri na madawa za kulevya, hiyo kwanza ni hatia. Hiyo nchi inafaa kwanza kulipa penalty kubwa sana kwa kukubali Mkenya kutoka Kenya na ndege aende kupandia kwa airport yao, na ili hali huyu mwanamke sio ati anaishi ati huko. Unajua kama angekuwa ni mkazi wa huko, kuna documents za kuonyesha kwamba uanga anafanya biashara huko hivyo nini, so anaendanga akirudi, that's another thing. Lakini huyu ni msichana for the first time ndiye amesafiri na ametoka Kenya ameenda kutumia airport ya wenyewe kusafiri. Hata wale watu wenye walimpitisha kwa airport, ladies and gentlemen, lazima wajibu majibu pale, kuna majibu yenye wanafaa kujibu. So huyu Rish Kamunge, ladies and gentlemen, kumbe hakuangi Mauritius. Kuna wakati aliendanga huko na akachukuanga mavideo zenye amekuwa akipost kwa mtandao wa kudanganya watu ya kwamba kuna kazi Mauritius, ndio Wakenya wakuwe na ile psyche ya kuendea makazi huko. Unaona, jua Wakenya ni watu ambao uanga wanaenda na waves. Unaona, wanatakanga evidence. Sasa huyu msichana wakati alienda huko akamake video akiwa kwa streets za Mauritius, akamake sure mpaka amepiga picha, amefanya video mahali penye kuna nini, kuna gari number plate ni ya Mauritius. Sasa Wakenya wakajua basi ni hivyo, kazi imepatikana, na akawadanganya ya kwamba huku Mauritius unaweza fanya kazi ya mjengo, unaweza fanya kazi ya cleaner, lakini pesa ni mingi, unatengeneza karibu 100,000. Hey, Wakenya wakashtuka. So you can imagine Wakenya wamekuwa wakiuza mashamba, Wakenya wamekuwa wakichukua maloan, Wakenya wameshikisha paka malogbook zao manini, wameshikisha paka ma title deed kwa hizi kampuni za kupeana loans, ndio ili waweze kujaza zile pesa zenye Rish Kamunge anataka. Unaona, so wale wasichana wenye walishikwa na vijana pale kwa airport ya Mauritius, walikuja kwa TikTok guys, walikuja kwa TikTok, wakakuja kwa live ya kina nani, ya kina Peter Kioi, niliona pale wakina Rafu Muli, wakina Truth Watchdog. Yes, walikuwa wanahoji wale watoto kwa airport kwa sababu walikuwa wanatumia wifi ya airport ya Mauritius. Unaona hawa wasichana walifika pale hawajawahi kula chakula, wako pale na ni wengine ni wasichana, na unajua msichana ni mtu anafaa kuoga time to time. So you can imagine msichana ametoka Kenya, amekaa kwa airport siku kadhaa, hajakula, hajafanya chochote, na polisi wamewazingira, hakuna kumove. Hata ukienda kwa choo kukojoa unasindikishwa, ladies and gentlemen.
Mi nataka tu kuambia Rish akuwe tu transparent. Sisi ni maisha tulikuwa tunatafuta, na hizi pesa pia hawezi jua kwenye zimetoka, ndio mpaka tukuje tumpatie. Saizi wazazi wetu wengine wamebaki na loan, hata hatujui venye tutaanza kuwaambia. Atusikie tu haki ya Mungu, atusikie tu.
Turudishie pesa.
Okay, sasa na huyu mwingine pia azungumza sasa. Haya, ongea nani? Nurdin.
Mi ningependa kuambia tu Rish ajaribu aturudishie pesa, kwa sababu mi nilianza kuapply last year mwezi wa 6 mpaka saa hizi nimeshinda nikipewa refusal refusal mpaka last minute wakaniambia ni apply ya Mauritius juu ilikuwa ni Schengen visa nilikuwa
Giving. Sasa director alituambia yeye yuko Mauritius, kuna kazi ziko tayari. Ukienda kazi utapata, anza na kazi yenye iko tayari.
Waathiriwa wanasema walipata kujua kuhusu kampuni hiyo kupitia mitandao ya kijamii na ni kuwa ilikuwa ikiwasaidia Wakenya kupata kazi hizo. Kutokana na hilo, walifika kwenye afisi za kampuni hiyo zilizoko hapa Nairobi na kukutana na Maria Kamunge, mkurugenzi wa kampuni hiyo. Wanasema walitakiwa kulipa kiwango fulani cha pesa kuwasaidia kupata kazi hizo. Wengi wanadai kulipa kuanzia shilingi 200,000 au zaidi, na wanasema hawakuwahi kupata kazi.
Nilikuwa nimepata hapa kazi ya kwenda Mauritius, nikalipa 193 800,000, but hiyo kazi kukuweko.
Kunao waliosafiri na kufika katika nchi ya Mauritius walikokuwa wameahidiwa kazi. Kufika huko wakapata wamelaghaiwa, iliwalazimu warejee nchini kufuatilia kesi yao.
Vile tulikaa hapo 3 days wakatuambia mna lazima mngoje ndege iliwaleta, ikikuja ndio mrudishe Kenya, unaona? Lakini hakuna chakula tulikuwa tunapewa.
Nikampatia 423,000 Kenyan shillings ili aende kupata kazi Mauritius. Lakini wakati alifika Mauritius aliambiwa haezi ingia kwa sababu alikuwa ametengenezewa documents ya tourist visa.
Masaibu yao yakiwafanya kufika hapa na kutaka warejeshewe pesa walizokuwa wamelipa kwa kampuni hiyo bila mafanikio. Polisi walihusishwa, lakini waathiriwa wanasema hawakusaidika. Mkurugenzi wa kampuni hiyo kupitia wakili wake akisema licha ya kilichotokea, kunayo mipango ya kuwarudishia waathiriwa pesa zao.
The agreement we had with them is that some amount have already been used by the agency to cover expenses, which will have to be deducted. But eventually, some of the money will have to be refunded back to the
Sasa hao wasichana walikuja wakaambia wakina Peter Kioi ya kwamba Rish Kamunge aliwalipishanga 240,000 kuwapeleka wapi? Kuwapeleka Mauritius. Na wakati walifika huko, ladies and gentlemen, walishangaa sana, walishangaa sana kwa sababu hata hiyo visa ya Mauritius, wacha nikwambie, ni pesa kidogo sana, ni pesa kidogo, ni kama 10,000. So imagine visa 10,000 na mmelipa ndege sijui 20,000. Hizi pesa zingine zote ziko wapi? Unaona? Unajua kama mtu angekuwa anakupeleka hizi mainchi za kitajiri, my friend, na hizo pesa zote inaweza eleweka, lakini mtu anakupeleka kwa nchi ya Mauritius na amesahau amekula sijui 240,000 zako, na unaenda labda kuteseka huko unapoenda. Guys, kumbuka we umeenda kama tourist na hiyo visa yako ina expire within a month. Unaona, within a month, within a month unafaa kuwa umerudi kwenyu. So kumaanisha hawa watu wanapofika huko Mauritius wanatafutiwa kazi, hiyo visa ina expire, so hawa wanaishi huko kama wakimbiaji, wanaishi huko kama watu ambao yani ni illegal immigrants, unaona. Sasa imagine utakuwa unafanya kazi ukiwa kama kemboi huko, unaona, which is very bad. Na unajua unapoenda kwa nchi jirani, ladies and gentlemen, anything can happen to you, unaona. Unaweza gonjeka, hauwezi enda hospitali, unaweza ukagonjeka ama unaweza hata ukakufa, unaona. Wanaweza hata kukukidnap waende wakutoe hata kidneys zako, my friend. Hakuna mtu utauliza, serikali ya huko haikujui.
Kwa sababu washaweka kwa mtandao ya kwamba you are a wanted man ama you are a wanted woman. Unaona? Wakati mwingine huku ni kulewa, ni kukunywa pombe, amejaza mapombe kwa nyumba, ana enjoy na pesa za watu. Guys, kuna so many conversation ambazo zimeweza kufanyika TikTok, na hizi conversation, wacha nikuambie, wana engage Rish Kamunge one on one. Rish Kamunge ni mkora, ni mwizi, na ni huyu ni mtu alianza kuexposiwa miaka ya zamani. Sijui mbona Wakenya wanapendanga huyu mwanamke, na huyu mwanamke anakujanga na utamu kama amekunywa pombe. Akishalewa anakujanga na maneno matamu, ulimi tamu, anakuja anadanganya Wakenya na waambia ni aje. Mimi nakuambia na wachanua. Wakenya walianza kuibiwa pesa kutoka kitambo. Sio China, sio wapi. Wakenya wanapelekwa mpaka China, wanafika huko my friend, wanakuwa stranded. Wanapelekwa Australia na huyu Rish Kamunge, wanafika huko wanakuwa stranded. Imagine umefika kwa nchi ya mtu, labda wewe ni mtu Kenya, kazi yako ilikuwa imeisha, ile pesa yenye walikulipa ile ya kuachana ile, ukaona kuliko ni kule hii pesa, wacha nitumie hii pesa nitafute nayo kazi, ninunue nayo kazi. Unaenda unapea agents hizo pesa. Imagine wewe umepelekwa nchi ya nyingine, umefika huko uko na fake document, unafaa kuwa deported. Unapofika Kenya guys, utaambia nini watu? Utatorokea wapi? Wengine mpaka hata wanauza simu yao siku ya kusafiri ndio wamalizie kulipa ile deni ya huyo mtu mwenye ambaye anawapeleka. Unapofika huko huna simu, hauwezi communicate nyumbani. Sasa unaporudishwa, unapodipotiwa, inabidi utoroke ushago. Mtu mwenye ambaye maisha yake ilikuwa mzuri, all of a sudden anakuwa ombaomba, anaenda kuishi ushago mashinani, ladies and gentlemen, kwa sababu anaogopa kuchekwa. Umekonda hizo siku zenye umekaa huko nje before udipotiwe, ukulangi, upatangi lishe bora. Na mtu mwingine mwanamke hapa ananona, anaweka nyama. Mwanamke kifua inatoshana hivi, mwanamke anaweka nyama usiku na mchana na kubadilisha magari. Wakati wa Kenya wanaumia, na serikali inaona tu, serikali inaona tu, serikali inaona tu jinsi wa Kenya wanaumia na inanyamaza. Juzi hata Peter Kioi guys alikuwa ameanika huyu Rish Kamunge. Kuna kijana kwa jina sijui John kutoka Chwele. Huyu mtoto alikuwa anafaa kupelekwa Netherlands. Rish Kamunge inasemekana walimkula 400,000. Waliuza shamba ndio ili waweze kuraise hizo pesa. Wakaletea Rish Kamunge. Rish Kamunge akakula hizo pesa. So one of the cousin wa huyo jamaa mwenye ambaye sasa ni wa Chwele, mwenye sasa inasemekana alikufa, yeye na yeye ni msichana na alikuwa ameapply kazi ya kwenda Saudi Arabia. Sasa alipofika Saudi Arabia akawa anaongea na watu nyumbani, ndio huyo jamaa ambaye sasa alijiua anamuuliza, wewe uliendaje na mimi bado? Ndio akamwambia mimi niko Saudi Arabia, nilikuja kazi ya nyumba na sikulipa hata ndururu. Ndio akaenda kwa hiyo ofisi kuleta shida, akaambiwa hakuna kazi. Na imagine wameuza shamba. Huyo kijana alienda kajiua.
We have one serious criminal in Kenya. One serious criminal in Kenya who has decided to hire goons for Peter Kioi called Rish Kamunge.
Ala.
Rish Kamunge yesterday alipeleka polisi kwa ofisi yake baada ya mwanamke mmoja kwenda kupiga kelele akitaka pesa yake, akaita askari wa Central Police Station wakampiga. Imagine mwanamke alipigwa ngumi akatupwa nje na akafungiwa nje ya ofisi. Na Rish Kamunge ako na agency inajiita Trust Pin Agency, na kuna agency ingine inajiita Trust Pin Agent, Trust Pin Verified ambayo sio ya Rish Kamunge. Akaamua kuunda kampuni ingine, lakini hawakufanya kitu inaitwa amalgamation. Nimekuwa na Rish Kamunge nikitaka kuchunguza maisha yake na kampuni yake kwa muda wa miezi 8 mpaka nikaenda kwake nikakaa 2 weeks. Baada ya wiki 2 3, dereva wake alikuwa anaitwa David, rafiki yake alikuwa anaitwa Jenny. Na baada ya hapo tulienda mpaka Masai Mara, wanatuambia tuzime kamera. Tukaenda mpaka mahali inaitwa Nakuru, mahali inaitwa Turi, akifetch clients.
Mmoja ameshajinyonga ni Mluya kwa sababu ya kuuza shamba, wakamtumia pesa. Rish Kamunge amekuwa akijifanya anakuja kupeleka watu out through visa, working visa. Anakuja anawadanganya, anabroke kwa kampuni nyingine, wanampatia kitu inaitwa visiting visa. Alafu ukiwa kwa ofisi, kabla hujafika hata airport, inakatwa kitu inaitwa booking visa, booking and hotels. Inakatwa. Pesa yako inaisha. Ukilipa 100,000 wanakuambia imeshindikana, chukua hii 25,000 rudi nyumbani. Saa hii niko na video ya Rish Kamunge, nyumba mahali anafanyia biashara iko mahali inaitwa Biashara Plaza. Rish Kamunge amekuwa mmoja wa wale walikuwa wanapeleka watu Malaysia. Rish Kamunge, nataka kutangaza hapa, two of the clients have been harvested organs in India. Sitaki kudanganya mama, acha hata ni uwawe, acha niseme ukweli ni uwawe. Yes. Rish Kamunge akona nyumba Biashara Plaza.
It seems as though, guys, it seems as though Rish Kamunge and Vote TV are literally notorious cons, notorious criminals hapa kwa TikTok. Mimi naona ni kama, yeah, at some point we really need to go.
Madam Prophet
No, wait. Kate amenimute. Wacha niongee ukweli. No, Kate, please don't mute me again. Wacha nishikwe ama nifungwe, lakini niseme ukweli. Don't mute me again.
Mbona waliita kesi kwanza?
Okay, my love. Babe, don't mute me again. Please, I beg you. This is a matter of life and death.
Kwa hivyo nikuwe mjane.
Unataka kumjali? Let me talk.
Mwende uko kotini, atulie kidogo, umalize, then utaenda.
Yeah. Yeah, anatulia anasikizanga. Uanga ako respectful. Nimeongea tu hours kama sisikiki. Wala Rish Kamunge nimekuwa na yeye Nakuru, tukafanya party, tukaenda Masai Mara, mpaka Masai wetu anaitwa Leshao Leshao.
Okay, sasa.
Ni mimi nilimwambia asifanye kazi za Rish Kamunge kwa sababu ni mwizi. Are you aware mwizi anashikanga mwizi mwenzake? Mimi najua wizi, so anashikanga mwizi. Sasa Rish Kamunge alienda, kijana mmoja amejinyonga saa hii kwa sababu yake. Watoto wametolewa organs huko India kwa sababu ya Rish Kamunge. Rish Kamunge jana tukiongea alileta askari wa police, Central Police Station wafukuze mtu alikuwa anadai 250,000. Sasa tukiongea Rish Kamunge anadaiwa 10.6 million. 10.6 million. Thank you. 10.6 million kwa sababu ya wizi. Rish Kamunge is planning to flee Kenya. You better occupy the place very early. Anaishi Ruiru Kamakis na waweza mpaka kwake. Najua kwake maana nimeenda huko. Aliniambia, Peter Kioi, nyamaza, biashara tuko Nairobi, lakini nitanyamaza uhai ya mtu nilipe na nini wakiuawa? Nitanyamaza mtu akiuza shamba nilipwe na nini? Nitanyamaza mtu akiuza gari yake nilipwe na nini? Nitanyamaza mtu akiuza ng'ombe na mbuzi nilipwe na nini? Nitanyamaza wakati mtu amepoteza land, watoto na kila kitu. Ninyamaze? Rish Kamunge amefanya mpaka mtoto wa mtu akajinyonga, akakufa, alizikwa, akaambia familia atawapatia 200,000. Niambieni kama itanunua life. Rish Kamunge mwenye anakuanga best ya Ben Kiengei wa JCM, kama anadanganya Mungu aniue, naleta victims wote hapa.
Peter Kioi alileta hiyo kesi kwa mtandao, ikasikizwa sikizwa pale, ikafikia Rish Kamunge. Sasa kukatokezea tajiri mwingine mwenye anasema ya kwamba ati anaenda kushitaki Peter Kioi kwa sababu Peter Kioi anaharibia kampuni yake jina, unaona? Kwa sababu Rish Kamunge sasa hivi anatumia Trustbin Recruitment Agency, unaona, ama Traveling Agency, unaona? Na before atumie hii jina, before alikuwa anatumianga Worldbin Traveling Agency ama Recruitment Traveling Agency, unaona? So you can imagine Huyu mwanamke anaruka kutoka kwa hii kampuni, kutoka kwa hii kampuni kwenda kwa hii kampuni. Sasa kuna tajiri mwingine sijui alikuwa ameenda kushtaki sijui Peter Kioi huko kwa DCI watu washikwe sababu anaharibia ati kampuni ya wenyewe jina, hata hawajui Rish Kamunge ni nani. Wewe haujui Rish Kamunge, na Rish Kamunge amejaza logo ya Trustbin kwa mtandao akisema kampuni ni yake. Hatujawahi ona tajiri mwingine akisema ya kwamba ati yeye ndio mwenye kampuni, ati Rish Kamunge ni mfanyakazi. Hatujawahi ona. Sisi tunajuanga tu Rish Kamunge ndio the CEO and director wa Trustbin Recruitment Agency. Unaona? So guys, ukiangalia hii mchezo ni mchezo ya town. Unaona? Hii mchezo inaonekana my friend, kuna wakubwa wenye wanakulia ama wenye wameweka huyu mwanamke pale. Niambie, kwa hiyo miaka yote huyu mwanamke amekuwa akianikwa, mbona hajawahi shikwa? Na evidence iko, watu wanalia usiku na mchana, kuna voice note zinaonyesha jinsi ambavyo ana interact pia na wale wenye ameibia.
Rish Kamunge called this mom and lied to 12,000 Kenyans that she had gotten her visa to Canada to go and work there. So when people realized that actually Rish Kamunge can organize and such an old woman is saying thank you Rish Kamunge, hauwezi nidanganya, nimekuamini. Watu waliamini Rish Kamunge kabisa, wakatuma nini? Wakatuma hiyo mapesa kwenda ku Canada. But in real sense, huyu mama bado ako Kakamega. So it was since August. Actually, it was July last year. Nimefuatilia hiyo kesi, nimepata hiyo video yenye Rish Kamunge alikuwa anapiga simu akidanganya. So that's when I called her. Nikamwambia Rish Kamunge, kuna mtu unafaa kurefund pesa hapa. So wale hamja subscribe YouTube, I think you have missed on that, but the video is on YouTube. The channel is watchdog_Kenya. So just listen here, your honor and the court and the jury as well.
Fika hapa,
Mhm.
madam analia sana.
Okay.
Unajua madam anaitwa Joyce?
Joyce, Joyce, unaweza kuwa unajua Joyce wengi mgani huyo?
Joyce Asiko.
So she was pretending anyway.
Okay, naweza kosa labda kumjua jina, maybe namjua. Unaweza mtumia nini yake? Namba yake?
Ako hapa, hata ako kwa simu,
Okay.
labda anaweza akakueleza akukumbushe.
Okay.
Joyce,
Yes.
Rish Kamunge ako hapa tunazungumza.
Ako TikTok kama tuko TikTok live?
No, hatuko TikTok anywhere.
She was scared.
Ah, Joyce anakusikiza.
Rish,
Yes.
huyu ni Joyce Asiko. Nimekutafuta, nimeenda kwa ofisi sikupati. Mambo yangu ilienda aje?
Siyuko around mami, niambie.
Ndio huko, lakini ulikuwa umenipromise aje? Leo ni tarehe gani? Ulikuwa unanipromise aje?
Na promise ilikuwa gani? Promise ilikuwa gani mami?
She want to send me my money, Rish.
Okay, nikumbushe tafadhali.
She want to send my money.
Nikumbushe tafadhali.
Please, Rish, stop pretending. Stop pretending.
Hapa ni bila kama ni refunds mimi napiga, lakini sasa ukiniambia stop return, ningependa kukumbuka ni gani. Kama niko nao nikurushie sahi.
Rish.
Yes.
Yaani sahii ndio unijui.
Guy, ni vile niko na clients wengi yaki.
Rish, mama amelia mbele yangu, let me remind you easily, yeah?
Okay.
Acha nikusaidie rahisi ukumbuke.
So this is her video telling Kenyans that she has sent this lady to Canada.
Ah, okay. This is you.
Aha.
Kwa hii
Nataka tu nikumbushe ni gani.
ni huyu mama unamkumbuka?
Hata mimi niko salama. Naitwa Rish Kamunge. Uliapply na sisi visa. Yes. Yeah. Umeangalia portal yako? Oh, nimejua ni gani.
Very nice.
Okay.
So I'm not going to Canada first of all, and secondly, alichukua 150,000 plus 18,000 sijui za visa application. Me, I was like, unafaa urudishe the whole amount, the 150,000. Amerudisha, so amerudisha 50, anasema ako Mauritius, and she has refused to pay the rest of the amount. Okay? So that is what is going on. The video is on YouTube, all of it, the way she was talking. And then she was so scared that I was maybe on TikTok Live. When I assured her I'm not on TikTok Live, she first went to check if I'm saying the truth or I'm nampiga para.
So at least we recovered 50,000 for this old woman, but there is still 100,000. That is just one victim.
Lakini serikali inaangalia tu, hakuna mtu anashughulika. Ladies and gentlemen, sasa hivi huyu mwanamke ameweza kukamatwa. Sasa hivi guys, kumbe huyu mwanamke hakunanga mahali anakuanga ameenda, anaishingi tu Nairobi, uanga ana sneak tu hivi anaenda kwa ofisi, ana sneak tu hivi anaenda kwa ofisi, unaona, anashinda kwa ofisi, anashinda akikunywa pombe huko akidanganya watu, akiwatchingi tu live za TikTok akicheka, akisemanga vile wajinga waliuawa. Ladies and gentlemen, sasa hivi Wakenya wanataka kujua mahali Nduta alienda, alifikaje, na huyo John Njoroge mwenye alimpeleka ni nani? Sasa hivi Wakenya, hii ndio time mzuri, wanataka Rish Kamunge ashikwe, apeleke kwa chemba huko Nyayo House. Ladies and gentlemen, afinywe hiyo kinembe, ifinywe na pliers vizuri, ifinywe kabisa, ifinywe na hizo matiti zake kubwa zishikwe kabisa, zifinywe hizo nipple zake zifinywe na pliers mpaka aproduce huyu John Njoroge. Kwa sababu guys, wacha nikwambie, hauwezi kuniambia my friend, sister ya huyu msichana kwa jina Margaret, yeye mwenyewe ndio alisema na mdomo wake live kwa TikTok, kwa koti ya TikTok, akasema Rish Kamunge alikutananga na sister yake huko TRM, akaenda akamfanyisha shopping ya 150,000 na wakampatia pesa zingine nyingi before aanze travel yake ya kwenda Ethiopia. Sasa sijui kama hao watu wana threaten hiyo familia, kwa sababu hiyo familia tena imekuja imeruka, inasema ati huyu mwanamke ambaye sasa ni dada yetu kwa jina Margaret, hiyo statement yenye imetoka Vietnam yenye inasema ya kwamba ati Margaret ati anasema ati ameconfess ya kwamba mwenye alimpatia madawa ni John, na walimlipa sijui 100 sijui and what dollars 100 $1200, na hizo dawa alikuwa anafaa kupeleka Laos apatie mwanamke fulani mwenye atampatia mali mingi sana kwa container, alete wapi? Alete Kenya. Unaona? Sasa imagine familia imeruka tena hiyo story inasema ni uongo, ni uongo, mtoto wao hakuna kitu kama hiyo alifanya. Sasa Wakenya sasa sisi tunawaachia. So familia inasema Vietnamese ni waongo, na Vietnamese nao wanasema walishika huyu msichana na madawa kwa bag na wameproduce mpaka evidence wakati walimshika na wakati huyu msichana walikuwa natoa zile madawa akiwa pale, akiwa anajificha asionekane kwa kamera. Sasa who is lying? The family, Vietnamese ama Margaret? Hiyo ndio swali ambayo sasa hivi Wakenya wanajiuliza. Unaona, kwa sababu familia ya Margaret imekataa, inasema mtoto wao hajawahi uza madawa. Huyu mtoto wao ni msichana ambaye amelelewa tu vizuri, wamesoma vizuri. Unajua twin sister yake anasema yeye juu ni twins, chenye anafeel ama chenye dadake anafanya akona uwezo wa kudetect, na yeye wakati anafunga macho akijaribu kufikiria chenye twin sister yake anapitia, the only thing anaona tu ni uchungu na kuwekelewa, wala hakuna mahali anaona ati sister yake akiendea madawa na akisafirisha. Ladies and gentlemen, unaona. Na before walikuja wakasema ya kwamba sister yao alipelekwa kazi Saudi Arabia. Sasa hivi my friend, Vietnamese wakiangalia passport na visa yake inaonyesha huyu mwanamke ni tourist. So who is fooling who? Who is fooling who, guys? So those are the questions ambazo sisi wa Kenya tunataka kujua. Na mimi kama Jackson nimesema mimi sitanyamaza, nitazidi kueneza habari mpaka ile siku Rish Kamunge ataproduce John Njoroge. Unaona, kwa sababu huyu msichana there is no way atanyongwa ama anakubali kunyongwa bila kutaja watu wenye walimpatia hizo madawa. Unaona, yule mtu mwenye alimfinance kutoka Kenya hadi Ethiopia, mtu mwenye alikuwa anampokea kwa bus station akimweka mahali pa kupumzika, lazima huyo mtu tumjue. Haiwezi kuwa mpaka sasa hivi hatujamjua. Lazima ukweli ijulikane, lazima ukweli ijulikane, na ndio kwa maana Jackson iko hapa. So guys, nataka tusikilize conversation zenye ambazo zimekuwa zikiendelea kwa hii TikTok tangu huyu Margaret ashikwe. Wacha tusikize kuhusu evidence Na wale victim ambao wamedhulumiwa na huyu Rish Kamunge. So bila kupoteza wakati guys, let's go guys, let's go.
Lakini siongee. Sistangu hata ako hapa ana watch saa hii, aki ya Mungu. Please.
Sasa nyinyi mlikuwa mnaenda wapi? Mlikuwa mnaenda aje? Mko na contract? Si mtuelezee tu vizuri tu, we want to understand.
Tunakuja kazi.
Tuliambiwa tunakuja kazi.
Work permit Mauritius.
Na akatupatia nini visa ya vake, alituambia tunakuja kama tourist huku hivi.
Tu si visa tukifika airport tuseme tumekuja kama tourist, and then yeye akatuambia ako hii side ya Mauritius, atatushughulikia tukishakubaliwa entry, atatushughulikia tupate kazi na nini na documents na permit ya kazi. Wakati tumefika huku tukijaribu kupiga simu, since tulikuwa tunajua ako hii side ya Mauritius, akuja tusaidie juu tumedeniwa entry. Tunasikia pia yeye ati hayuko Mauritius, ati alitoka Mauritius.
The night imeingia.
Na kwa nini mnacheka, Tracy? What is the laughing matter hapo hivyo? Why are you laughing?
No, kuna watu wengine wamekaa hapa kando. It's not us laughing.
No.
So that has been the situation. Sasa kuna staff wake mmoja saizi ni kama ameingia hapa live, akaona tuko live. Anapigia one of us hapa hivi akianza threats mingi. So we don't know, we don't understand mbona saizi wanaweza respond lakini sisi tunawahitaji watushughulikii.
Na amekula 240.
So agency
Na wamekula pesa zetu, tumelipa ticket, tume spend almost 240,000 here, alafu wakuje kutuachanisha hapa without even a word.
agency gani? Tracy, mumekuja na agency gani, my dear?
Tumekuja na Trust Pin Agency.
Ya Trust Pin ya Rish Kamunge.
Yes.
Oh my God. So hamna food, hamna anything, mnalala hapo kwa
Since asubuhi hatujakula anything. Huku wanasema wanachukua euros. We didn't have that idea.
Sasa tuliambiwa tukuje na dollars.
Sasa hatuna kitu. Ha?
Mmeambiwa mgeuze sura. Flip camera.
Kuja huku. Umejifunika.
Bado. Seychelles or Mauritius, because that looks like they are Mauritian. Mauritius airport.
Ati nifanyaje?
Rudisha kamera mbele.
Tuonyeshe side ya Mauritius.
Ama
Eh, hapa ni Mauritius.
Duty hiyo place ya airport.
Tuko tu area ya airport.
Ya area ya departure ama.
Nani Tracy, kama kuna mtu mwenye ako na TikTok hapo, mwambie reduce volume because ukiongea tunasikia huko background zikijirudia. Kama kuna mtu mwenye ana view hii live, mwambie reduce volume ama avae earpods ama earphones.
Hebu reduce volume.
Thank you.
Okay, sawa.
Sasa mwambie aje. Mwambie mimi niko na
So hiyo ndo situation yetu currently. Sisi tuko hapa, hakuna kuoga, hakuna kuchange nguo, hadi bag zetu ziko, hata hatujui luggage zetu ziko wapi.
Tracy, mnataka Wakenya wawasaidiaje? Mnataka kurudi home ama?
Eh, tusaidie turudi home.
Eh, tunataka tu kurudi home. Juu sasa hapa hivi hakuna venye tutaingia huku kwa sababu already tushakuwa denied entry.
Hakuna vile tutaenda the other side.
So tusaidiwe tu turudi home sisi.
Na Arisha turudishe pesa yetu.
Na Rish pia nini akuwe responsible kwa sababu ni pesa zetu zimetufanya tuko hapa.
Ni pesa ya wazazi wamechukua loan.
Eh,
Yeah. Mlikuwa mmeambiwa mnaenda kazi gani, Tracy?
Waitress.
waitress, mi kwanza nilikuwa naenda ya waitress.
Tuenda hotels job za huku.
Okay.
Eh.
Na mumecommunicate na familia?
Yeah.
Yeah, tumecommunicate na familia hadi tukawatuma kwa hizo ofisi zao huko, tumeambiwa wamefunga the whole day.
Ofisi leo wamefunga.
Okay, TikTokers wanasema mflip camera so that waweze kuwaona.
Na ni kama
Okay, Peter Kioi, take the mic. Nilikuwa nakushikilia vile ulikuwa umeenda kikombe.
Sasa tunataka kuonekana like
Nimeongea nao already. Mademu wawili na mmoja.
Tuko five. Tuko five.
Mnaweza tuzumia tickets zenu. Were they return tickets or one way?
Nimechukua ticket na passport zote.
Yeah, they were returned tickets.
They were return tickets. So there's no problem with you guys returning back home if they are return tickets.
Peter, tukusikii, your volume iko low kabisa, sijui kama ni simu ama umefunga speaker.